Mtazamaji wa Wasafi TV na msikilizaji wa Wasafi FM, kila siku kunakuwa na mapya, kila siku kunakuwa na gumzo mbalimbali, lakini ukistaajabu ya Musa wanakuambia utayaona mengi mengi sana ya Firauni. Hapa tupo Bukoba Manispaa ndani ya mkoa wa Kagera. Leo tuna bonge la story ambayo tunataka tupige na wewe, lakini pia tukujuze kile kitu ambacho kimetokea. Imekuwa ni mwendelezo wa matukio haya ambayo yamekuwa yakitokea ndani ya mkoa huu, lakini pia hasa hasa ndani ya wilaya hii ya Bukoba. Ikumbukwe miezi kadhaa iliyopita nyuma, mama mmoja alifika katika zahanati kama sio kituo cha afya cha Kashai, zahanati ya Kashai ndani ya manispaa ya Bukoba. Akafika pale akashindwa kufunguliwa kuingia ndani na kupata huduma na kupelekea yeye kujifungulia nje na kusaidiwa na watu wengine ambao ni tofauti kabisa na watoa huduma za afya. Akaja pale mama mkunga akamsaidia mkunga wa jadi, mama akajifungua mtoto wake, baadaye akaondoka. Lakini sababu ni kwamba wale watu walikataa kufungua gate waliokuwa pale katika zahanati hiyo. Sasa leo nakuletea stori nyingine kama hiyo, lakini hii ni kubwa kuliko zote. Hapa katika wilaya hii maeneo ya Maruku kumetokea jambo kama hili hili ambalo tunakwenda kuongea na mtu ambaye ni mmoja ya wale mashuhuda, lakini alisaidia mama mjamzito kuweza kujifungua. Uliwahi kumwona mama anajifungulia kwenye mtaro? Sasa hili limetokea na sio hadithi, ni kitu ambacho ni sahihi. Mimi naitwa Alawi Kaboyo, hii ni Wasafi TV, nyuma ya kamera anaitwa Mniru. Tunakwenda kuongea na mmoja ya watu ambaye alikuwepo kwenye eneo la tukio, lakini pia atatusimulia hali halisi ilivyokuwa. Mwalimu, habari za asubuhi.
Salama.
Shikamoo.
Marhaba.
Asiye kufahamu, mimi nakufahamu, asiye kufahamu angependa kujua tunaongea na nani na ni wa wapi?
Mimi naitwa Mwalimu Joyce Lobozi, ni mwalimu shule ya msingi Bilele, lakini ninaishi Maruku, Mtoma.
Nje ya walimu ni nani?
Nje ya ualimu nina mambo mengi, lakini ni MC kubwa zaidi.
Sawa. Mama, tunasikia kuna stori za mwanamke mwenzio ambaye amejifungulia kwenye mtaro baada ya kukosa huduma kutoka kwenye moja ya zahanati alipokuwa akipelekwa. Hebu tueleze kama shuhuda ambaye ulikuwepo kwenye eneo hilo, ni kipi kilitokea?
Majira ya saa 1:30 mimi nilikuwa naelekea kazini. Kama kilomita 1 hivi nikampa lifti mama mmoja muuguzi rafiki yangu, na yeye anafanya kazi manispaa ya Bukoba katika kituo cha Kagem cha afya. Kwa hiyo nikampa lifti, lakini pia baba mmoja akaomba lifti, naye tukampakia tukaondoka nao. Kwenye kilomita kama 2.5 3, mimi nilikuwa naendesha gari, kwa hiyo nilikuwa nimetazama mbele, sikuwa naangalia pembeni pembeni kwa ajili ya usalama. Lakini wenzangu walikuwa wanaongea na kama ninavyosema kilomita 2.5 hivi 3, wakaona jambo ambalo sio la kawaida, wakasema kuna mama kalala pale kama anajifungua. Kwa hiyo nikashika breki, na nilikuwa spidi kidogo, kwa hiyo nikashika breki alafu nikageuza gari ili turudi kumsaidia yule mama, kwa sababu bahati moja nzuri nilikuwa na huyo muuguzi. Mimi namfahamu kama Mama Dietrich au Mrs. Duncan, jina halisi silijui, lakini ni muuguzi katika kituo cha afya Kagemu. Kwa hiyo kwa kuwa nilikuwa naye, kimsingi nikapata ujasiri, japo niliwahi pia kuzalisha mwanamke kwenye mtaa wangu. Kwa hiyo tukageuka, tukarudi pale, tukakuta kweli mama ameanza kupush, ameanza kusukuma. Uchungu ulikuwa mkubwa.
Lakini mtoto hajatoka.
Mtoto alikuwa ametokeza kichwa, ameanza kutoka tayari, lakini alikuwa hajashuka chini.
Na katika mazingira hayo walikuwepo watu gani wakati anafanya hilo jambo?
Katika mazingira hayo alikuwepo bodaboda aliyekuwa amembeba akimpeleka kituo cha afya Maruku, lakini baada ya uchungu kuzidi ikabidi sasa asimame pale amshushe, alafu akampeleka pembeni kidogo kwenye mtaro ili aweze kujifungua. Na mama alikuwa amejiandaa na vitu vyake vyote vilikuwa tayari, alikuwa na sanduku lake ambalo lilikuwa na vitenge pamoja na nguo za mtoto, lakini na beseni kwa ajili ya shughuli hiyo. Kwa hiyo tulipofika sisi sasa ikabidi nesi akimbie. Mimi ni wakati nageuza gari naenda kusimamisha gari, nesi alishashuka, yule muuguzi alishashuka kwenye gari, anamkimbilia yule mama anayejifungua, akamsaidia ni pushi pushi, na mimi nikawa namuomba Mungu sana. Kwa kweli niliomba, namshukuru Mungu alisikia. Mtoto akatoka. Kwa hiyo mtoto alivyotoka, yule nesi, wakati huo hatuna gloves, hakuna maji, hakuna wembe, hakuna kisu, hakuna hata uzi, hakuna chochote. Lakini Mungu ni mwaminifu, Haraka haraka akili zikafanya kazi, yule nesi akachukua kitambulisho chake, tukakikata kwa kutumia pikipiki iliyokuwepo pale imesimama. Hapo walikuwa na bodaboda mwingine aliyekuwa amefuata nyuma, jirani wa huyu mama anayejifungua, lakini alikuwa ameendea wembe baada ya kuona kwamba lazima ajifungue pale. Kwa hiyo akawa ameendea wembe, na alikuwa na mama mmoja aliyekuwa amemsindikiza ambaye alionekana si mtaalamu katika mambo haya na alikuwa anaogopa sana. Kwa hiyo akakata kile kitambulisho, ile kamba ya kuning'iniza shingoni akaikata, alafu tukamfungia mtoto kitovu. Nikambeba mtoto mimi nani kwenye nguo, wakati yule muuguzi akimsaidia yule mama kusukuma ili kondo la nyuma liweze kutoka. Katika hali hiyo, kwa sababu yule mama alikuwa ameshapata baridi hapo nje, kondo la nyuma halikutoka. Tumehangaika naye, kondo la nyuma halikutoka. Kwa hiyo tukaopti sasa kumpeleka Maruku. Lakini yule bodaboda aliyekuwa amefuata wembe naye akawa ameshafika. Akatuambia Maruku tusiende, nimewapigia simu hawa wa zahanati ya Bulinda wameshakuja. Kwa hiyo turudi pale. Kwa hiyo nikageuza gari, tukarudi pale. Tumefika pale ilikuwa saa 2 kamili. Kituo cha afya hiyo zahanati ilikuwa bado haijafunguliwa.
Saa 2 ya asubuhi, licha ya kuwa wamepigiwa simu
Saa 2 kamili asubuhi. Licha ya kuwa wamepigiwa simu. Nikamuuliza, unatuambia tufike hapa wakati sasa hamna mtu hata mmoja, alafu huyu mama yuko hatarini. Inawezekana mtoto akawa salama, lakini mama yuko hatarini kwa sababu kondo la nyuma ni uzazi mwingine. Akasema nimewapigia wanakuja. Akawapigia tena simu akasema wameshafika wanakuja. Saa 2:05 ndio mtu wa kwanza anafika kufungua kituo. Kwa hiyo akafungua kituo. Tulichofanya tukakimbiza yule mtoto ndani kwa ajili ya baridi nje, lakini pia ikabidi tumpeleke yule mama ndani. Bahati moja nzuri saa 2:15 hivi akaja dada mmoja ambaye sijui kama ni mganga au ni muuguzi, lakini akafika. Akafika akanipa pole. Kwa kweli nilikuwa na hasira. Nikamwambia unanipa pole, mimi sijafiwa. Pole ya nini? Lakini wakati huo nikakumbuka kumpiga picha mtoto. Akili ikaingia haraka, nikampiga picha mtoto. Wakati nampiga picha mtoto, yule dada aliyekuwa ameingia mara ya kwanza akaniuliza, mbona unampiga picha mtoto? Nikamwambia mmechelewa kufungua, ndio maana nampiga picha mtoto. Kwa kweli nilikuwa nimechukia. Basi tukamwacha yule mama mikononi mwao ili wamsaidie kuondoa kutoa kondo la nyuma. Sisi tukaondoka kwenda kazini kwa sababu tulikuwa tunaenda kazini. Lakini hapo yule bodaboda aliyeleta wembe alipokuwa anajifungulia mama si mbali sana na mto. Kwa hiyo akakimbilia maji ili yule nesi muuguzi aliyekuwa anamzalisha yule mama anawe mikono tuweze kumfunga vizuri sasa yule mama, kwa sababu wanasema kondo la nyuma ukichelewa sana linaruka kurudi kifuani. Sasa inaweza ikapelekea hata operation kwa wataalamu wenyewe wanavyosema. Kwa hiyo tukamfunga vizuri, tukamfunga na huku ili aweze kupata huduma. Basi tulipoacha wamefungua, tumemwacha mikononi mwao, sisi tukaondoka kuelekea kazini. Lakini tukawauliza sasa, kwa nini basi huyu mama mlikuwa mnapita hiki kituo kumpeleka Maruku wakati tuna zahanati iko hapa?
sehemu nyingine
Wakasema walifika pale saa 1 kamili hakukuwa kumefunguliwa. Wakawapigia simu, ndio sasa mawasiliano hayo yakaanza ya kuwapigia simu ili waje kumsaidia yule mama, lakini bado hawakufika mpaka yule mama uchungu umezidi, wakaona wamkimbize kwenda Maruku, lakini Mungu ana mambo yake.
kwa too late.
Walikuwa wameshachelewa. Mama uchungu ukazidi, ikabidi ajifungue pale barabarani.
Kwa mazoea ulionayo na wenyeji wa maeneo hayo, pengine hali ya huduma ambazo zimekuwa zikitolewa na watu hao zikoje kwa wananchi, ukiachilia ya jana ambayo imetokea mwanamke akajifungulia njiani, huduma nyingine kwa wananchi pale kwenye hiyo zahanati ikoje?
Kwa kweli sina uzoefu kabisa, kwa sababu sijawahi kukanyaga kituo kile, na kimsingi huwa ninapita tu na kuja mjini, na kwa sababu mimi shughuli zangu ziko mjini, mara nyingi sifuatilii sana mambo yale. Nilishangaa sana kuona mpaka saa 2 kamili kituo cha ofisi ya serikali haijafunguliwa, na ukizingatia kwamba inahusisha afya za binadamu ambao wengine wanapata shida usiku, wengine wanaweza akawa amekula sumu, mwingine akalala tumbo limebadilika, mwingine akapata ugonjwa wa ghafla, na kwa maana ya kwamba lazima apate huduma ya kwanza pale, mpaka saa 2 kamili ofisi hazijafunguliwa. Ni jambo ambalo lilinishangaza sana.
Ukiwa kama mama sasa ambaye tayari na wewe umepitia katika hali hiyo ya kujifungua, tukio hili limekugusaje?
Kwa kweli tukio limenigusa sana sana sana, na ndio maana tulichukua juhudi zetu zote, lakini tukimuomba sana Mungu ili kuweza kumnusuru yule mama mwenzetu, lakini pia kumleta kiumbe mwingine duniani. Ni jambo ambalo kwanza ni la faraja kwa mama, lakini pia kama mama ambaye nimewahi kuhisi uchungu wa kujifungua kwamba uko nje barabarani, kila mmoja anayepita anaona yule aliyekuwa jirani bodaboda si mme wa yule mama, anaona mwanamke mapaja yako nje. Yani ni jambo ambalo limenigusa sana kwa kweli, na ndiyo maana tukachukua nguvu kubwa sana. Namshukuru sana yule mama muuguzi niliyekuwa naye. Kwanza alinipa ujasiri mwingine mkubwa, lakini kwa sababu nilikuwa na mtaalamu wa mambo hayo nilipata nguvu kubwa. Mungu akasimama, kila kitu kikaenda vizuri.
Una lipi la kuambia serikali, lakini pia wizara inayohusika? Haya matukio yamekuwa yakijirudia mara kwa mara, kama mwalimu lakini kama mama, una lipi la kuambia?
Naomba niseme kama mama, mtumishi wa serikali tunawajibika kwa wananchi, na hebu turudi kwenye misingi ya kazi zetu. Lakini pia wakina mama hawa katika habari ya kujifungua, uchungu huwa hauagi, ni wakati wowote hilo jambo linatokea, lakini nani anayestahili kumhudumia ni mwenye taaluma ile. Kwa mimi ninachotaka niombe kwa watumishi wa serikali na hususani idara ya afya, hebu tuwajibike katika nafasi zetu, tuzitendee haki nafasi zetu, kwa sababu serikali inatulipa mshahara kwa ajili hiyo. Lakini pia tujue kwamba afya za watu, uzima wa watu uko mikononi mwetu, tukisaidiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo turudi kwenye misingi ya kazi.
Nikushukuru sana mwalimu,
Asante sana.
nikutakie majukumu mema.
Nakushukuru sana, kazi njema.
Na mtazamaji wa Wasafi Media na msikilizaji wa Wasafi FM, lakini pia kule YouTube Wasafi Media, mama mwalimu huyu ameeleza kinagaubaga. Siwezi kuongeza chochote kwa sababu nitakuwa ni muongo, maana sikuwepo. Bila shaka utakuwa umeelewa hali halisi iliyomkuta mama mwenzake, na yeye basi akashukiwa na utashi wa Mungu na kurudi pale kwenda kumsaidia mama yule na kuhakikisha kwamba anabaki salama na mtoto mwenyewe anabaki salama. Mimi naitwa Alawi Kaboyo. Baada ya kuongea na huyu, tutakwenda kumfuata mama mwenyewe ambaye ni muhanga, ambaye ni muhusika kabisa, atueleze hali hii yeye imemgusa vipi na kitu gani kimemsibu hadi kupelekea kujifungulia barabarani, lakini pia amekuwa akipata wapi huduma za hizi za kliniki na vitu kama hivyo. Hii ni Wasafi TV, endelea kubaki na sisi.
Flora Jonathan, natokea sehemu za huku Buramisi Mkimbo. Mimi mimba ilinishika usiku kama muda wa saa 2 za usiku, ikaenda ikania asubuhi kama muda wa saa 12 nikaamka nikaenda kutafuta mama nilikuwa nataka kwenda naye nanilii kwenye hospitali ya Maruku. Nikaenda nikamkuta, nikamwambia ujiandae twende, vya kwangu vimekuwa vibaya. Akasema nenda ukavae nje twende. Nikaenda nyumbani nikavaa gauni, huyo mama akaja na pikipiki, nikaingia na mama akaingia, tukaondoka. Lakini tulikuwa tunaenda Maruku. Basi tukaenda, lakini tulipoenda nilikuwa nasikia humu mtoto ameshateremka, ameshafika humu. Tulipoenda tukafika huku chini kwenye mishikanda ya huku chini, nikasema hapana, mimi mnishushe, nasikia mtoto ameshafika wapi? Hapa kwenye pikipiki. Wakanishusha, wakatandika kitenge humo kwenye mti, nikalala hapo. Sijamaliza muda mtoto nikamsukuma akatoka. Alipotoka mama yule akasema sasa tutafanyaje, mimi sivijui. Yule nilikuwa naenda naye. Basi gari ikapita, gari ile ndogo na wanawake hawa wawili. Yule mama akasimamisha ile gari ikasimama. Wamama wakasema jamani, mke amejifungua. Wakatoka wakaja wakatoa mtoto wakamweka kwenye vitenge, Mke mwingine akaenda naye kwenye gari akakaa naye, mwingine akawa anananili hichi cha nyuma kondo, akaweka mkono ikakataa kutoka. Sasa akasema huyu mama tumwache hapa tumpeleke Maruku. Yule kijana aliyotuleta kwenye pikipiki akasema Maruku na hapo Kanyaru wapo, tumpeleke Kanyware na wenyewe watasaidia Maruku, msiende. Akasema haya mama panda. Wakatupandisha sote tukaenda mpaka hapa. Tulipofika hapa hatujamaliza na dakika moja, tunaona mganga anafungua, msichana akafungua, nikaingia ndani. Nilipoingia ndani akanipeleka huku kwenye chumba cha huku, nikalala. Akaanza kutafuta ile kondo, akanipiga kasindano hapa kondo, akaweka mkono akafanya hivi, kondo ile katoka. Ilipotoka damu ijavunja nyingi. Sio Maruku. Kliniki nilikuwa nakuja hapa, waliniambia kwamba hapa hakuna waganga wengi wa huduma.
Mimi naitwa Fatina Hussein Lai, mkurugenzi wa wilaya ya Bukoba. Nimefika hapa Bulinda kuja kumwangalia mama ambaye inasemekana alijifungulia njiani asubuhi wakati anakuja kujifungulia Maruku. Kituo cha Maruku ipo katika kata moja, ipo katika Maruku, kituo cha afya na vituo vya kutolea huduma katika kile kijiji kina zahanati. Kwa hapo tunamshukuru Mheshimiwa wetu Rais ambaye kila kijiji kina zahanati. Na zahanati ni kubwa na wananchi ni wengi sana wanakaa wanajifungulia hapa, lakini kesi ikitokea mgonjwa au mzazi anatatizo yote analeta kituo cha Maruku. Lakini watu wengi sana wanakwenda kituo cha Maruku kwa sababu gani? Hii ni zahanati na kituo cha afya. Kwa hiyo tuna vifaa pale, vifaa vyote vipo, madaktari wako wengi, na hapo kama unavyojua tena zahanati zetu watu wako ni wachache. Mama nimemkuta amejifungua vizuri, mtoto ana kilo 3.5. Kwa kweli tunampongeza mama kwa kujifungua. Wakati akijifungua pale, watu wasamaria walimchukua wakaja akamleta hapa. Alipomleta hapa alipata huduma nzuri katika kituo chetu cha Bulinda kwa kumtoa kondo la nyuma. Na mpaka saizi yuko vizuri, anaendelea vizuri. Pia niwaambie watumishi wangu wa kituo cha Bulinda wawe kazini asubuhi sana saa 1:30. Na kama walichelewa kidogo tu, walifika saa 2 kasoro. Na walipofika, lakini mgonjwa alipokuja aliwakuta wote wapo.